Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na kuna rais wa madansa, kuna chama cha madansa, rais wao alisema madansa wengi hawajaingia kule. Labda kwa upande wako ikoje, una plani hizo?
Sasa ni utaratibu. Mimi binafsi nataka nije na nini yangu na akademi yangu ambayo ya kusaidia madansa ya mimi mwenyewe binafsi. Nitajaribu kuomba usajili, kama tutapewa tutasaidia, kwa sababu watu wataki kusaidiwa kwa maneno, kwa maongezi, kwa michango. Ushanielewa? Watu wanataka kusaidia kwanza kabla ya kusema wewe unataka kusaidia watu au unataka kusaidia dancers wenzio. Wewe umeshatengeneza mfumo mzuri ambao watu unapowakusanya unaona kabisa reli ishawekwa sawa. Kwa vipi? Kuna watu wanadhulumiwa kila siku madansa. Cha kwanza madansa kinachowaumiza ni njaa. Ndio maana wanatumika sana bure kwenye kazi za watu na hawana hata msaada wa kusaidia hata wakidhulumiwa, kutokana na maisha magumu, kutokana na watu kila mtu analilia nafasi, kupata nafasi ya kuonyesha kitu chake. Ushanielewa sio bro? Haya. Hujatengeneza mfumo mzuri wa mikopo. Hujatengeneza mfumo mzuri hata wa ofisi wa kusema kila mtu anajua ofisi ya rais kwa sehemu fulani. Kuna baadhi hata ya watu wanne watano ambao wanaishi pale ambao hawana makazi lakini wana vipaji vya dance au yani unanielewa ule msaada hai. Umeona leo wasanii wanaweza kwenda BASATA, mliona jengo lile kubwa liko kwa ajili ya wanasanaa wasanii. Kwa serikali yenyewe inajua vizuri kuna mikopo kama hivi umesikia juzi, kuna sio hela za COSOTA, sio kuna nini, kuna vitu kibao ambavyo tayari wametengeneza kiprofessional. Unanielewa sijui? Lakini sisi huko kwenye upande huku wa dancing hamna hivyo vitu. Unanielewa? Yaani hamna. Sasa utasemaje rais? Rais wakati bado hujagusa watu wa engo mbalimbali, hatudharau. Au sio? Lakini labda ndio maana nikasemaga kama rais angesema yeye labda ni rais wa wacheza bolingo, sio madansa wote. Kwa sababu hata ukiangalia grupu lao lina wacheza bolingo wengi kuliko dancers wa kawaida. Na hata kujuana wanajuana zaidi wao. Sasa unapokuwa rais pia inabidi udili hata na mtu usiyemjua pia. Yaani umemwona dogo hata yuko barabarani anaomba omba lakini ana talent ya kucheza. Unahitaji wewe umsaidie na ujue kuna sehemu special ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuwaweka watu kama hao. Hiyo ndo maana rais. Rais ndio alikuwa anasaidia hadi maskini. Rais wa nchi mwenyewe tu anasaidia maskini, anasaidia kila kitu. Ndio maana uongozi. Si unanielewa? Sasa kwa kiongozi sioni hata kinachofanyika kuhusu mbele.
Na kumbe madansa mna changamoto nyingi sana.
Nyingi, nyingi mno. Yaani nyingi mno. Hapa kwenyewe nimefika hapa lakini bado changamoto.
Kwa nini?
Sasa ndo nyingi. Yaani kwa sababu unajua sisi ni watu ambao ukishakuwa dansa umeshakuwa mtu mwingine kabisa. Ni tayari ni artist. Una uwezo wa kucheza hapo barabarani watu wakakuzunguka na hujulikani. Si unanielewa? Lakini msanii anaweza kaimba hapa watu wakapita wakaona kelele. Dansa akakaa barabarani pale akawa na dance, watu wakasimama wakawa wanamwangalia na hajulikani. Kwa hiyo nafikiri lazima watakosa vita tu kama sasa imagine apate umaarufu na awe anacheza vile, inakuwaje? Inakuwa mara mbili yake. Kwa hiyo ndio maana unaona swala letu kupigania linakuwa ngumu sana. Na wasanii tunafanya nao kazi, lakini pia kuna sometimes wanashindwa kututengenezea mazingira au kutuongelea kwenye serikali ili na sisi tupate nafasi, kwa sababu wanajua tukipata nafasi sisi itakuwa tutasumbua zaidi.
Viongozi wanakuona pale, hebu waambie sasa ni kitu gani ambacho unatamani katika akademi yako ambayo unafikiria kuianzisha?
Nadhani sasa hivi tayari nilipofika hapa nina nafasi na misaada ya watu mbalimbali. Nishatengenezewa proposal ambayo nitaipeleka pia. Bahati nzuri
Waziri wa michezo.
waziri wa michezo msaidizi Mwinjuma, Mwana FA ni brother yangu. Before ya kuwa pale nishacheza nyimbo zake. Kwa hiyo ni brother ambaye tuna link nzuri tu. Ukiangalia kama hivi mabrother kina Fidikio nani ndio rafiki zao. Rafiki zake bado pia nao ni watu wanaishi nao vizuri. Kwa hiyo nimepanga tu vitu vyangu vikipungua, kwa sababu sasa hivi na shosho nyingi, nitaenda kuonana naye nimpe proposal yangu aweze kuisoma, niweze kusajiliwa akademi yangu, lakini pia nadhani nitapewa pia na msaada. Nitaomba mkopo kwa sababu nahitaji ninapofungua akademi niweke pia na mkopo wa dancers, kwa sababu Cha kwanza nataka nilenge watu wote ambao wataingia katika mfumo wa akademi yangu wapate mkopo kwa kuishi kwanza sehemu nzuri. Mtu hawezi kufanya kitu kizuri kama hata pa kuishi hana pazuri. Ushanielewa? Mtu hawezi kufanya kitu vizuri kama hata hana hata biashara kumuingizia 200 300, ana stress, hawezi kuja kufanya mazoezi vizuri, hawezi kuja kufundisha watu vizuri. Kwa hiyo tunatengeneza mfumo mzuri ambao utaanza pia kunyanyua madansa kwa kuwakopesha pia hela, kwa kuwasajili, lakini utasajiliwa kwanza ndio nitakopesha hela, kwa sababu tunategemea kuwatumia katika kazi na hela zao watakuwa wanakata taratibu taratibu kwenye kazi kama ambavyo vitu vingine vinafanyika. Yeah.
Itakuwa ni academy lakini pia unawatumia.
Yes, sasa academy maana yake hiyo itakuwa inafundisha private, tutanaamini tutapata madili ya mashule, au sio? Tutakuwa tunafanya madili ya mashule kufundisha na tutakuwa tunalipa kwa mwezi. Pia kuna wanafunzi wa private tutakuwa tunaambiwa wanalipa kwa mwezi. Yaani kama shule, yani ni kama course. Muda wako umetoka kazini saa 4 saa 5 ndio una muda, anakuja mtu, kutakuwa na kila kitu, gari la ofisi, kila kitu. Watu watapelekwa, wanafundisha, wanarudi. Kwa hiyo hela itapatikana nyingi, tunaamini, na watu tutawatumia hata kama tutakuwa tunawakopesha. Haya makampuni yanayotaka promotion mikoani, kutakuwa na mkataba kabisa. Dansa anatakiwa alale labda chumba, kama unamchukua alale chumba za 35,000 hoteli, hela yake hapa day kila siku hii. Mtu atakuwa akiweza masharti, tuna saini, anachukua vijana anaenda kufanya nao kazi.
Hongera sana. Na tayari umeshaandika proposal, labda mnatarajia kutumia bajeti ya kiasi gani katika kuanzisha hii?
Kama milioni 50 au 40.
Na mtaiweka hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa Dar es Salaam tutaanza na Dar es Salaam, lakini pia tutaanza sasa mikoani kupitia kama ilivyo Bongo Star Search vile. Kwa sababu tutakuwa ni Dance Star Search labda au nini, tuta arrange sasa hapo muda ukishafika umekamilika vizuri, kwa ajili ya kuchukua na vipaji vya mikoani. Tutakuwa tunafanya na mashow kabisa, tunavyoenda tunamaliza kipaji tunafanya na show, tunachukua vijana ambao tumeona wana talent ya kweli, tunakuja nao town, tunaondoka. Na pia tutakuwa tunaandaa proposal ambayo tutakuwa tunaomba serikali tusaidie visa. Kila mwaka kuna show kubwa zinatokeaga Afrika, ama Afro nini sijui nini ambayo yanafanyika nchi mbalimbali, kuta Portugal, Ghana au wapi. Tutakuwa tunataka kuondoka na vijana 10, tunakuwa tunaenda na sisi kufanya kuninio, kutembelea hizo sehemu, kupata nafasi ya kuperform, kubadilisha na idea na madensa tofauti tofauti wa nje ya nchi, au sio? Kama sasa hivi mimi sisi tunapokea simu nyingi sana za kigeni. Wazungu wanakuja sana hapa, tunawafundishaga kucheza, wanaondoka. So tukiona academy itakuwa ni sehemu sahihi pia ya wao, hata kwa kijiji vinatoka huko vinakuja huku pia, itakuwa inasaidia kutangaza pia hata nchi yetu.
Kitu ulichokuwa unachotaka kufanya, kuna Mtanzania ambaye aishi hapa Tanzania anaitwa Petit Afro, sijui kama utakuwa unamfahamu Petit Afro. Naona kama amewatangulia kufanya hicho kitu, na sasa hivi anafanya Uholanzi, anafanya na Spain. Kuna namna gani labda umeenda kuchukua labda ushauri au kuwasiliana naye labda kupa njia au nini? Na je, yeye kama yeye kuna mchango anawasaidia nyie madansa wa Tanzania?
Sitaki kumsemea chochote kwa sababu hatujawahi kuwa marafiki, hatujawahi kuwa na ukaribu, ila alishawahi kunichekigi Instagram akasema mwanangu nikija nataka tufanye kitu, nikamwambia poa. Nikamjibu haina noma bro, nikamtumia namba. Then akaja kunitafuta, unanielewa sijui. Kwa sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja. Unaweza wewe umetangulia kufanya kitu, lakini unaona watu wengine pia wakali, kuwasogeza unaona ngumu, unaona bora wasogeze watu wa nchi zingine. Unanielewa sijui? Na mifano hayo unaona hata wasanii wetu wakubwa hapa Tanzania. Yuko Laza akafanya remix na msanii wa Kongo, wakati kuna msanii hapa hapa Tanzania katoa ngoma kali na angeweza kumpa remix wangeondoka wote kwa pamoja. Ushanielewa? Kwa hiyo tuna ile kitu kwamba anataka aendelee kila siku kuonyesha kwamba yeye yuko juu zaidi yako wewe. Na utamuonaje yuko juu? Kwa kukunyima fursa ambazo wewe mkifanya pamoja zitakusogeza au zitakuchukulia, zitachukua watu wake. Unanielewa? Na hicho ndio kitu ambacho pia kingine ambacho napambana tukiue. Unaona mimi nafanya kazi na kila dansa mkali. Awe anajua, awe hajui, awe mdogo, awe mkubwa. Si unanielewa sijui? Na nafanya hivyo kwa sababu hawa watu wanafanya vitu vikali. Ni muhimu tukijoint kuongeza nguvu. Ushanielewa? Na kujitangaza zaidi kuonyesha kwamba hawa wako perfect. Lakini ukitaka kucheza na watu wasiojua au unawachukua watu wa nchi zingine, inaonekana sisi kwetu vipaji hamna. Unanielewa sijui? Kwa hata kupata msaada au kupata wageni kuja kuamini kwamba Tanzania kuna watu wakali inakuwa ni ngumu. Lakini umeona wa Nigeria wanavutana.
Wanavutana na kumbe Nigeria kuna vipaji, mabosi wanaenda wanawekeza mziki. Sasa hivi mziki wao umekuwa mkubwa Nigeria. Hiyo kutokana na kusukumana, kuvutana. Lakini wangekuwa wanajifanya wanamvuta sijui wa Ghana, wa wapi, wa wapi, wenyewe wanajikatana. Ina maana leo hii wasingepata mafanikio ya nchi nzima kwa pamoja. Unanielewa bwana? Kwa hilo ndio tatizo letu. Kwa hiyo jamaa bwana ni mtu ambaye anavaa vitu kivyake. Kashajiona yeye yuko kule, fursa anayokupa ni ndogo tofauti, lakini yule alitakiwa atengeneze kule klasi, anaalika washikaji zake wa Tanzania kwa sababu kashafika, kuvuta kuonyesha kwamba sisi kwetu pia, ushanielewa? Na ndio maana umeona hata watu wengine hawamjui kwa sababu ameshindwa kutengeneza legacy kwenye nchi yake kwa kuamini vitu vingine vya nchi. Ushanielewa? Ukifanya vitu vikaa, mimi ni dansa ambayo unaona kila dansa yoyote ukimuuliza hapa Tanzania sasa hivi lazima ataniongelea mimi, kwa sababu mimi na push sana wanangu hapa hapa kuliko watu wote wengine kwanza. Sio kwamba sina, wananicheki watu wa nchi mbalimbali. Hata nikikuonyesha simu yangu DM na chat na watu mbalimbali, madansa South wa wapi wa wapi, lakini si wapi kipaumbele na hapa heshima yao, lakini naangalia kwanza nyumbani kwamba nyinyi mnanikubali mimi, kubalini na hawa watu wangu ambao niko nao na ni wana uwezo, unanielewa sio? Sasa wewe ukijiona wewe unachukua sio wapi uko huko uko huko, sio Ufaransa sio wapi, sawa. Huko sasa watu wengine wanafika, kwa sababu sasa sehemu kila mtu anaweza akafika tu. Yaani wakati ukifika mtu yoyote anaweza akafika. Kwa wakati wangu nimeupata, nataka niutumie vizuri kwa kusaidiana, kwa kupush pia rafiki zangu, kwa kupush Watanzania wenzangu, kwa kupush dance nzima, industry ya dance. Unaona kama hapa sasa hivi, zamani ilikuwa challenge, ilikuwa sio hela. Madansa wanacheza cheza nyimbo bure za wasanii bila kulipwa, lakini leo hii mimi nimekaza na wanangu tumekaza, tumetengeneza kwamba huwezi kutulipa, hatuwezi kucheza challenge ya nyimbo yako. Unanielewa sio? Kwa right now imekuwa ni biashara, watu wanalipwa sasa hivi. Kila mnyimbo anapotoa msanii anawaza kutoa budget ya dancers. Unavyoona wanacheza challenge sasa hivi hawachezi bure, wanalipwa.
Na mmetengeneza hiyo labda si chini ya kiasi gani dansa?
Sisi tuchenge, sisi kutaka challenge milioni 2.
Milioni 2.
Na kufanyia challenge. Wanajua mbona tuchajua. Wanajua wasanii wote na tunafanya na kazi.
Lakini zamani ilikuwa ni bure tu
Zamani si nyimbo imetoka ya Diamond au ya nani ya Mario. Unacheza tu unapost, mradi hata akutagi tu, hata kupost tu. Lakini tukaona sio kweli. Kama mimi nilikuwa sichezi, nikasema hii sio kweli, hii inabidi iwe hela. Kwa sababu unavyocheza nyimbo yake inaiti. Inapa taarifa. Kuna watu wengine mtu afuatilii nyimbo kwenye redio au kwenye nini, anafuatilia kupitia mtu alomfollow dogo anacheza vizuri. Kwa akicheza hii nyimbo gani anaijua nyimbo kupitia huyo dancer. Kwa hiyo ni biashara. Sasa kwa nini mtu asilipwe?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.